Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani. Unaweza kuniandikia au unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa kihistoria mara 28, ukiweza kuzungumzia kwenye swala la ubingwa sasa hivi, bali unaweza kuwataja Young African. Sasa unafahamu kwamba Yanga bado usajili unaendelea kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia majembe yanaendelea kuweza kutambulishwa. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameona mapungufu, kuna sehemu ameweza kuomba uongozi aweze kukamilisha usajili mwingine tena. Awali ilikuwa ni majina ya wachezaji watano wa kimataifa ambao walikuwa Yanga wanaohitaji kwenye klabu yao. Sasa wameamua kuweza kuongeza mchezaji mwingine wa kimataifa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hii ni kwa mujibu wa kocha, ameona sehemu kuna ufundi unapelea kwa mujibu wa benchi la ufundi, ndio maana Engineer Hersi akaweza kuingia sokoni. Sasa unaambiwa rasmi kabisa rais wa timu ya Young African Bwana Engineer Hersi ameweza kukamilisha usajili mwingine mkubwa kabisa ambao unaambiwa hivi karibuni wanakwenda kutangaza. Miongoni mwa wachezaji hao unafahamu kuhusiana na kijana, sio mara ya kwanza kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu ama ni mfuatiliaji wa soka kusikia jina la FABRICE Ngoma. Huyu ni moja kati ya kijana anachezea, anatokea kule DRC ya Congo. Yani katika DRC ya Congo ni sehemu ambayo ya wachezaji ambao waliwahi kupita kwenye klabu hiyo ya kwenye timu ya taifa ya nazungumzia Congo kule, ulai wake ndio upo kule. Nafasi ambayo anacheza ni midfielder, yani ni kiungo wa kati. Unaona umri wake ni miaka 28, amezaliwa Januari 22 mwaka 1994. Unaona bana, kwa hiyo yeye pia ni Mkongo. Thamani yake unaambiwa ni zaidi ya shilingi milioni 400 ambao kama ukiweza kumhitaji kumsaini basi itakupasa kuweza kutoa hivyo. Sasa Engineer Hersi ameweza kufunguka baada ya utambulisho wa jezi, akasema kwamba kuna kitu kingine anahitaji kuweza kuwa surprise mashabiki wa klabu ya Young African. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Engineer Hersi kuhusiana na usajili huu, anasema kwamba ukweli ni kwamba tumeweza kukamilisha usajili wa nyota mwingine wa kimataifa. Kwa mujibu wa benchi la ufundi, wamesema kwamba wanahitaji nyota mwingine kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kuna upande wa safu ya ushambuliaji ambayo mwalimu ameona kama ina mapungufu na kuhitaji kuweza kufanya jambo. Sasa pia FABRICE Ngoma ni mchezaji mzuri, nimeweza kumalizana naye na hivi karibuni tunakwenda kumtambulisha. Utakuwa ni usajili wetu mwingine wa mwisho kabisa. Utakuwa ni usajili wetu wa mwisho kabisa kuweza kukamilisha. Pia akaweza kusema kwamba FABRICE Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao walitamani sana kuja kucheza Tanzania, na baada ya kuweza kuisikia klabu ya Young African akaweza kuifuatilia na kugundua kwamba klabu ya Young African ni klabu kubwa na amefurahi kuweza kuja kuchezea Yanga. Hivi karibuni ataweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African.
Kwa hiyo Fabrice Ngoma ni miongoni mwa usajili ambao unafata sasa hivi, ukiwa kama nilivyokuambia kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 400 ambao Young African wanatoa kwa ajili ya kuweza kupata saini ya kiungo huyu. Huyo ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kucheza nafasi ya kati, ambapo unaambiwa kwenye mashindano ya kimataifa itakuwa ni sehemu ya watu ambao watakwenda kutumika zaidi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unazungumzia CAF, ndio habari ya mjini kwa upande wa Young African kwa usajili huu ambao wanaofanya sasa hivi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kimataifa hawawi wazembe kama msimu uliopita, wakiweza kuhakikisha wanakwenda kushindana na kuweza kutoa ushindani kufika hatua za juu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili huu wa Fabrice Ngoma utakuja kuleta matunda ndani ya kikosi cha klabu ya Young African?